Anauliza swali Muislamu, naomba tafsiri ya undani kwenye sura Al Imran aya 55. Sheikh, hiyo aya Wakristo husema hata Qur'ani inasema kwamba Yesu alifariki. Sasa naomba ufafanuzi mzuri kwa hapo. Hapana, Wakristo hawajui Qur'ani. Qur'ani huwa inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Qur'ani haipingani kama gisi kitabu chao kinapingana wao. Sasa Wakristo wanajaribu kuonyesha kama Qur'ani inapingana kutokamana wao Waislamu waliwatengenezea hoja za kuonyesha kwamba vitabu vyao vimepingana, na hakan vimepingana kwa sababu vimeandikwa na binadamu. Wewe niambie, ile Injili ya Isa iko wapi? Injili zao leo washakuwa na kitabu cha Biblia kimeingiliwa mikono mingi kwa ushahidi, kiko kwenye lugha tofauti, mara cha Kiswahili, mara cha Kifaransa, cha Kiingereza, mara cha Kirundi. Kile cha asli kwa lugha ya Isa kiko wapi? Mara nyingi barua ikiwekwa wekwa kwenye lugha tofauti, ile ya asli huwa inapotea. Ndio maana Allah katuahidi kwenye Qur'ani kwamba kitabu chetu hichi cha Qur'ani atakihifadhi, na katika hifadhi ya Allah ya Qur'ani ni kuchunga lugha ya Qur'ani ambayo ameitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibakie yenyewe. Ndio maana ni makosa kufasiri Qur'ani na kuitarjuma Qur'ani isipokuwa uweke maneno yake ya asli. Weka Mkirundi, weka Mkifaransa, weka Mkiingereza, weka Mkiarabu, lakini maneno yake ya asli yawe pembeni. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha hii Qur'an tutaihifadhi. Lakini vitabu vyake vingine vya mbinguni hakuahidi kuvihifadhi, kama Taurati kitabu cha Musa, Injili kitabu cha Isa. Lakini Qur'an kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuahidi atakihifadhi na amekihifadhi kweli. Qur'an dunia kote ni ile ile moja, kinyume na Biblia. Kwa hiyo hii aya haina dalili kwamba Isa amekufa, haina dalili, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah amekataa hivyo kwenye Sura An-Nisa aya 153 mpaka 159, 156 mpaka 159, akasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua, hawakumsulubu, hawakumweka kwenye msalaba, hawakumweka, lakini wamefananishiwa. Wama qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi, hawakumuua kwa uhakika, hawakumuua kwa uhakika, bali alirufaishwa kwa Allah. Wa inna min ahli alkitabi la yu'minanna bihi qabla mautihi, wako wana wa kitabu watamwamini Isa kabla jafa, atateremshwa Isa, watamwamini, atakuja kuwa mwenye kuhukumu kabla siku ya Kiyama. Kama kisi Mtume alivyobashiria na alivyosema kwenye hadithi nyingi, wallahi la yanzilanna ibnu Maryam hakaman adilan fala yaksiranna as-saliba wala yaktulanna al-khinzira wala yad'anna al-jizya. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wallahi atashuka mwana wa Maryam, atakuja kuwa mwenye kuhukumu mwadilifu, atavunja misaraba na kuua nguruwe na kuwaondolea jizia. Tatoa jizia, kiwango cha pesa wanazitoa makafiri wakiwa kwenye dola za Kiislamu, kama kisi Waislamu watoaga zaka. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi la yuhillanna ibnu Maryam bifajri rawha hajan au mu'tamiran Au la yathniyannahuma. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake atapiga tahlili Ibn Maryam, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Anakuja kufanya hija na umra, na hii ni dalili kwamba hakuwezaga kufanya hija na umra. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, itakuwa vipi siku mtamuona Ibn Maryam ameshuka na imamu atakuwa miongoni mwenu? Yeye ndio atasalisha, imamu miongoni mwenu, sio Ibn Maryam ndio atasalisha. Kwa hiyo hizo zote ni dalili nyingi za kuonyesha kwamba Isa hajafa. Ama hii aya, unajua lugha ya Kiarabu ni lugha tukufu, ni lugha njema, ni lugha iko na mambo yake matamu, wanayajua watu wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama hujui lugha ya Kiarabu utachanganyikiwa. Dalili kwamba hii aya waliotumia katika suratu Al Imran aya 55 sio kufa, sio kufa, sio kufa abadan. Allah anasema katika suratu Al Imran, idh qala Allahu ya Isa, Allah aliposema ewe Isa, inni mutawaffika, mimi nitakuua, warafiuka, na nitakupandisha, ilayya, kwangu, wa mutahiruka, na nitakusafisha, min alladhina kafaru, zidi ya waliokufuru. Hii aya katika vitabu vya ilmu na katika misamiati za lugha ya Kiarabu kuna tafsiri tatu, zote zinaonyesha kwamba Isa hajafa. Kwa watu wenye kujua lugha ya Kiarabu wanaelewa vizuri kabisa nitayasema. Tafsiri ya kwanza, Allah ametumia harfu al-atf, alwau, alitumia wau, mimi nitakuua na kukurufaisha, na kukurufaisha. Katika lugha ya Kiswahili wau ni na, wa na. Wanakubaliana watu wa lugha ya Kiarabu kwamba alwau la tujibu rutba, herufi ya wau katika lugha ya Kiarabu, herufi ya wau haifidishi mpangilio au kufatana, haifidishi kupanga kitu. Nikisema katika lugha ya Kiarabu jaa Muhammadu wa Abubakar, si lazima awe aliyetangulia Muhammad. Inawezekana kama Abubakar ndo ametangulia, haimaanishi hivyo. Katika lugha ya Kiarabu wanakubaliana hivyo wana wa lugha ya Kiarabu, na kujua lugha ya Kiarabu yote wanajua. Ndio maana Wakristo ambao wanasoma lugha ya Kiarabu wanaweza wakamkariria huyo Mkristo hili. Bali kwenye Qur'ani iko mifano mingi mingi sana ya jambo hili. Kama mtu akujua lugha ya Kiarabu anaweza kusema kama Qur'ani inajipinga, inajigonga, lakini kumbe sivyo. Ni wewe ndo tatizo, ni kwako wewe ndo hujui kitabu cha Mungu, hujakisoma. Kwa hiyo kujua lugha ya Kiarabu kunaambatana sana na kujua huyo Uislamu. Tazama kwenye Suratul Haqqa, Allah anasemaje? Fa amma thamudu fauhliku bitaghiya wa amma ad. Ama Thamudu, Thamud tukamhilikisha bitaghiya, wa amma ad, na amma ad fauhliku birih. Na wanakubaliana watu wote, bali Qur'ani imeweka wazi kama aliyetangulia ni Ad, lakini hapa Allah kamweka Ad baada ya Thamud. Haina maana kwamba Qur'ani inajipinga, kwa nafasi inaonyesha kama Ad ndio ametangulia, lakini hapa inaonyesha kama Thamud ndio ametangulia. Hapana, Allah ametumia herufi ya wau ya kuonesha kisa haina maana kwamba ndio wametanguliana wala ijipingi. Tazama katika Suratul Haq aya 5 mpaka aya 6, Allah kamwanzia Thamud kisha kamleta Adi, lakini sehemu yote kwenye Qur'ani Allah anamwanziaga Adi. Tazama kwenye Suratu Al-A'raf utaona hilo. Tazama katika Suratu Hud utaona hilo. Tazama katika Suratu Shuara utaona hilo. Adi ndio alimtangulia Thamud, lakini hapa katika Suratul Haq Allah akatumia herufi ya wao kuonyesha kwamba wametokewa na matokeo, lakini sio lazima uwe amemtangulia mwenzake. Kwa hiyo hapa Allah aliposema inni mutawaffika wa rafi'uka, mimi nitakupandisha, nitakuua nikupandishe. Maanake hapa aya inasema inni rafi'uka wa mutawaffika au rafi'uka thumma mutawaffika, mimi nitakupandisha kwangu kisha nitakuuaga. Ingekuwa ametumia thumma kisha, ndo ingekuwa aya iko na mgongano, aya imepinga nyingine, au ingekuwa ni dalili kwamba amekufa. Lakini Allah ametumia wao, na wao katika lugha ya Kiarabu haipangi mambo, na hata kwenye mazungumzo ya lugha ya Kiarabu yamepatikana sana haya mambo. Hata kwenye aya nyingine Allah akasema walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma, kama sio neno la Allah lilotangulia ingelazimika, yani adhabu ingewalazimu. Wa ajalun musamma, na ajali iliyopanga. Hii aya maana yake walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama, kama sio neno la Allah limetangulia la kuwachelewesha na umauti, adhabu ingekuwa ni lazima kwao. Ndio maana aya hata Mwarabu mshairi anaimba alaiki wa rahmatullahi salamu, maana yake ay alaika au alaiki salamu wa rahmatullah, akatanguliza rahma mbele ya salamu, lakini salamu ndio yatanguliaga rahma. Mashairi hayo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza na inaeleweka, na tushamaliza kwa jibu wa Kristo. Wawaulize Waarabu wote wanaposoma vitabu vya lugha ya Kiarabu, je, wao inafiidisha kupanga mambo au inafiidisha tu tokeo la mambo? Kiambia jaa Muhammad wa Abu Bakr, jaa Muhammad wa Isa, jaa Muhammad wa Isa wa Yahya wa Zakaria. Haina maana kama Muhammad ndio ameanzaga. Katika lugha ya Kiarabu inajuzu tuseme hivi jaa da'iyan, jaa Muhammadun, jaa Muhammadun au jaa Rasulullahi Muhammad fi hadhihi dunya wa Isa wa Yahya wa Zakaria. Amekuja Muhammad katika hii dunia na Isa na Yahya na Zakaria. Alikuja Mtume Muhammad, akaja Mtume Isa, akaja Mtume Yahya, akaja Mtume Zakaria. Si kosa katika lugha ya Kiarabu. Hauwezi kumwambia mtu hapo umekosea bana. Muhammad hakuja kabla ya Isa. Katika lugha ya Kiarabu sio kosa. Maadamu wamekuja wote, inajuzu useme hivyo, maadamu umetumia wao na. Sasa hata kwenye Kiswahili ni hivyo. Tafsiri ya pili katika lugha ya Kiarabu hii mutawafik inakuja kwa maana, inaweza kuja kwa maana ya kulala, ya kusinzia, kana kwamba Isa kabla Allah hajampandisha alimlaza. Hiyo ni katika inakubali kilugha. Nafasi nyingi kwenye Qur'ani Allah ametumia hii hichi kitenzi na hii verb akikusudia kulala, kusudi kifo. Tazama kwenye suratu Al-An'am. Tazama katika suratu Al-An'am Allah amesema. Tazama hata kwenye suratu Az-Zumar Allah amezungumza wazi, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, yeye ndio anakuweni usiku, yani anakulazeni usiku na anajua mtafanya mchana. Katika suratul An'am Allah amesema hivyo, wala haina maana ya kufa, ina maana ya kulala. Na kwenye suratu Zumar Allah akasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, Allah anaziua nafsi wakati zinapokufa na zingine anaziua katika usingizi.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walipomuuliza, je, peponi kuna kulala? Alisemaje? Ngoja tusikie hii hadithi. Walimuuliza, afil jannati naum? Qala la, an-naum akhu al-maut wal jannatu la mauta fiha. Akhrajahu ad-Daraqutni. Je, peponi pako kulala? Akasema hapana, kulala ni ndugu yake na umauti, na peponi hakuna mauti. Na Mtume alikuwa akiamka asubuhi alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Namshukuru Allah ambaye ametuamsha baada ya kutuua. Ya kutuua, Sheikh. Hivi kweli mtu akiamka asubuhi anakuwa amekufa? Akiona huyo Mkristo hii hadithi, sasa kwamba bana mtume wenu alikuwa anakufa na amka nakufa na amka, kama elewi lugha ya Kiarabu. Na katika dua ya kulala, bismillahi bismillahi amutu wa ahya, kwa jina la Allah nakufa na nafufuka, yani analala anakusudia. Kwa hiyo inasemekana kama Isa kabla ya kupanda amelala kama saa 3 hivyo, ndo akapandishwa mbinguni, akatolewa matamanivu ya chakula na kinywaji akapelekwa, matamanio ya chakula na kinywaji akapelekwa. Na hii mutawafika katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya qabidhuka, inakuja kwa maana pia ya qabidhuka katika lugha ya Kiarabu inajuzu useme hivyo, yani qabidhuka nimekuchukua, mutawafika nimekuchukua, iko na maana hiyo. Imesikika hata katika lugha ya Kiarabu kutumia hii verbe katika nafasi ya kuchukua. Kwa hiyo Mwarabu anaweza katumia hili neno mutawafik, anakusudia na kuja kuchukua pesa yangu. Hizi zote ni maana za hili neno, haiwezi kupingana Qur'ani. Kirudi kwenye lugha ya Kiarabu, Mwarabu anaweza kasema tawafaitu mali min fulani ay qabadtuhu, nimechukua mali yangu kwa fulani. Maanake anatumia hii neno tawafaitu mali, yani qabadtuhu, nimeichukua ile mali. Katika lugha ya Kiarabu hii inaeleweka wala haina tatizo. Kwa hiyo Allah aliposema inni mutawaffika, ay nitakuchukua, warafi'uka, nikupandishe kwangu, zote hizi maana tatu zinakubalika katika lugha ya Kiarabu na zinatumiwa nafasi isiyokuwa nafasi ya kufa. Lakini Wakristo kwa sababu hawajui Qur'ani wanachanganyikiwa. Allahu a'lam.